Muungano wa madaktari KMPDU unataka idara za upelelezi kuchunguza kile wanachokitaja kama ufisadi uliokithiri katika idara ya afya. Wakizindua ripoti ya mwaka 2022-2024 inayotoa taswira ya afya nchini, KMPDU inasema kwamba Kenya imepoteza mamilioni ya pesa katika kandarasi za ununuzi wa bidhaa za afya kupitia kampuni za humu nchini na za nje. Kulingana na muungano huo, serikali za kaunti zimekuwa zikishinikizwa na serikali kuu kununua vifaa vya matibabu bila kufichua mahali pesa za ununuzi zinapotoka.
Much of the equipment supplied did not meet expectations and may have been no longer sellable in the European markets. Costs for such equipment have been taken from strained county healthcare budgets. Without assessing public health needs in local communities, there is no public information, even for county health facilities, on how the equipment supply contracts.
You go to Nairobi, we have 20, close to 22 facilities that are not functional. You go to like Kisii, close to 17 facilities not functional. Why? What is the driver? It's because at least they have a way, an avenue of ensuring that they put it like a tender, but money ends in individual pockets.